Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii kuchangia kidogo kuhusu mpango huu. Mheshimiwa Spika, natanguliza kwanza shukrani kwa rais wangu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa na nzuri anaendelea kufanya mpaka sasa hivi. Mungu ambariki sana. Mheshimiwa Spika, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikapata nafasi ya kushiriki ziara ya siku 21 mafunzo ya uendeshaji wa ndege, bandari pamoja na SGR na reli pale China. Tulichojifunza ni nini? Nilichojifunza ni kwamba bandari ya Bagamoyo ni mpango halisi wa Wachina wa kutaka kuisaidia Tanzania kujikwamua kiuchumi. Ninafahamu kwamba serikali ina macho mengi, ina sura nyingi inavyoangalia jambo hili, lakini jambo lenyewe hili ni usahihi kabisa. Ni kwamba niliongea na Wachina, wakanionyesha michoro ile, wakaonyesha jinsi ambavyo bandari ya Bagamoyo itakuwa inalenga kukwamua uchumi wa Tanzania, na wakaonyesha pia kwamba kuna makubaliano tayari ya mawaziri wetu wa uchukuzi na nchi za Burundi na DRC Congo, jinsi ya kuhakikisha kwamba wanaferi chuma Msongati kwa kutumia bandari ya Bagamoyo. Kwa hiyo wao walipokuwa wanapampu, wanapeleka nguvu kuhakikisha kwamba wanajenga reli ya SGR, wanafikiria zaidi kwenda Uvinza kwenda Msongati Burundi, kwa sababu tayari kuna makubaliano ya kimkataba ya nchi ya Tanzania na Burundi, kwa sababu ya nchi ya Tanzania na Burundi, na kuna makubaliano ya mkataba kwenda Kalemie kwa sababu ya nchi ya DRC Congo na Tanzania pia. Kwa hiyo wao Mheshimiwa Spika, nataka kusema kwamba swala la bandari ya Bagamoyo ni swala ambalo ni muhimu sana kwa Tanzania, na sina hakika kama serikali ina taarifa sahihi kuhusu jambo hili, kwa sababu tumekaa pale siku 21, siku 21 za mafunzo ni siku nyingi sana kwa mtu mzima, lakini tumekaa pale tukajadiliana na tukaonyeshwa waziwazi jinsi ambavyo bandari ya Bagamoyo itakuwa jinsi ambavyo bandari ya Dar es Salaam itazidiwa nguvu kama chuma Msongati kitachimbwa kwa kupitia bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam itazidiwa nguvu. Inabidi ipelekwe bandari ya Bagamoyo, bandari ya Bagamoyo ifanye ferrying ya chuma kile. Kwa hiyo nifikiri kwamba ni vizuri sana hili lijulikane hivyo. Na hata mradi wa chuma Liganga, Mchuchuma Liganga. Mchuchuma Liganga, na mimi nimesema mara nyingi hapa, nasema Mchuchuma na Liganga ndio mradi ambao sisi wa Tanzania ni wa kujivunia. Sasa napata shida sana kuelewa kwa nini serikali inapata shida kwenye kupeleka fedha, kwenye kuanzisha kutia saini mikataba ya Mchuchuma na Liganga, chuma cha Liganga ya Mchuchuma. Napata shida sana kwa sababu mradi huu ni mradi ambao uko wazi. Ni kweli kabisa kama mchangiaji mwingine alivyosema kwamba miradi hii inasaidia sana kuongeza ajira za watu wetu kwa wingi sana. Bandari ya Bagamoyo, Mchuchuma, Liganga ni bandari ambazo zitaongeza ajira kubwa sana kwa watu wetu. Lakini pia ni kweli you cannot do anything now without China. Ndio ukweli. Ukweli wa mambo sasa hivi kwa uchumi wa sasa hivi. Ukifanya skeleton ya uchumi wa dunia unapokuwa, huwezi ukajitenga na China, haiwezekani. Haiwezekani. China kwa sasa hivi is a leading country, ni nchi inayoongoza kwa uchumi, na uchumi wao wa China, inasikitika sana kusema hivyo kwa sababu China walifikisha mahali ambapo waliona kwamba nilikuwa mwenyekiti wa nchi 16, nilikuwa mwenyekiti wa nchi 16 walioenda China, lakini pia Wachina waliniona mimi kama ni unique person kwa sababu natoka Tanzania, nchi ambayo wao wanaipenda. Kwa hiyo wakaniambia kwamba wanakusudia kuifanya Tanzania kuwa ndio hub ya uchumi wa China Afrika, kwa sababu reli inayojengwa nchini Nigeria, Enugu kuja huku kuja Bujumbura inaunganishwa na reli inayokuja Msongati kwenda Bagamoyo. Ndio master plan yao. Kwa hiyo wao walikusudia kwamba Tanzania itakuwa ndio hub ya uchumi wa China Afrika. Kwa hiyo na walisikitika sana kuona kwamba Kenya wamekuja of late, wamekubaliana kutengeneza reli ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi. Walisikitika sana kwa sababu mpango ulioanza ni wa kwao wa Dar es Salaam kwenda huko tutakupeleka, lakini Kenya wakaja nyuma yake wakajenga barabara reli ya kutoka Mombasa mpaka Nairobi na imeshakamilika na wanatengeneza fedha. Kwa hiyo ninaomba sana kwamba serikali iangalie kwa makini sana juu ya China. China ni nchi ambayo inatupenda sana sisi, na sisi tuna mahusiano ya damu na China, sio mahusiano ya kubahatisha. China kama akikosea China tunaweza kuwaambia, tukiwaambia wanakubali, wanaelewa. Sisi Tanzania na China tuna mahusiano ya muda mrefu. Mahusiano ya Mwalimu Nyerere na Mao Zedong ni ya muda mrefu. Kwa hiyo ni hawa walimejenga SGR hii ya Tazara kwenda Zambia, Dar es Salaam kwenda Zambia, wamejenga SGR. Wamejenga SGR. Kwa hiyo wamejenga miaka hiyo wakati hatuna uwezo. Kwa hiyo leo hii kwa nini tuone kwamba wao ni shida? Ninafikiri lazima serikali iangalie vizuri ili kufika mahali ambapo tunaweza tukafanya vizuri. Na tukifanya hivyo, Mheshimiwa Spika, tutafanikiwa sana. Tanzania ni nchi ambayo ni bora sana, lakini tukitumia nafasi na fursa ambazo tunazo tutumie kwa usahihi. Tusipotumia kwa usahihi fursa tulizonazo tutapata shida, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 ku resort into these plans ili tuweze kwenda nazo mbele, tusisikie maneno ya watu. Maneno ya watu wengi ni kutufanya sisi Tanzania tusifanikiwe. Wanasema China imefanya hivi, China imefanya hivi, China imefanya hivi. Wanatoa mifano ya Zambia, China kununua mgodi wa Zambia. Tunaojua vizuri uchumi wa China tunasema sio kweli, sio kweli. Kilichotokea Zambia ni kingine, kilichotokea Zambia ni kingine, na Tanzania tunafanya vingine. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana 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 Tanzania, serikali yangu ikubali ushauri huu, itekeleze mradi wa Bagamoyo, itekeleze mradi wa Msongati. Mungu awabariki sana. Amin.
Asante sana Profesa Norman Sigalla kwa hotuba yako nzuri sana katika swala hili la mpango. Kwa kweli nami niweke neno kwa nusu dakika hivi. Mlinipa nafasi ya kuwa spika wenu. Miezi mitatu iliyopita nilienda China kwa niaba yenu, ikiwa ni ziara ya kwanza rasmi ya spika wa Bunge la Tanzania kutembelea China kuanzia tutoke uhuru. Kwa nilipata nafasi ya kuwa karibu sana na wenye maamuzi. Nchi ya China inaongozwa na watu 7 kwa sababu it's 1.4 billion people. They cannot entrust one person or two persons. Wanayo panel ya watu 7 sana, na hao watu 7 sio wote, lakini baadhi yao waliniambia hivi: Mwalimu Nyerere alikuja hapa, yani alikwenda pale China kwa mara ya kwanza mwaka 65 wakiwa wametengwa na dunia wakati ule. Walifurahi sana wa China. Alipomwomba Mao kujenga reli ya Tazara, japo per capita income wakati ule ilikuwa inafanana kati ya China na Tanzania dola 100 100, lakini walikubali kuja kujenga reli kwa ile furaha waliokuwa nayo. Na Mwalimu amekwenda China katika maisha yake mara 13, wananiambia wao, mara 13. Wanasema wakati ule tulikuwa maskini, leo sisi tajiri, na nyinyi ndugu zetu bado tunakumbuka kwamba wenzetu tulikuwa pamoja bado mko kule.
Yaliyobakia huko wala sitawaambieni. Lakini hao watu ni ndugu zetu, it's up to us. Duniani tunajua iko Western lobby, American lobby, sijui European lobby, they are very powerful. They can encircle anybody. Wanaweza katuzunguka sisi hapa, yani tukawa hawa Wachina hawa, kumbe kuna watu wanatuzunguka, wanakuzunguka dhidi ya rafiki yako, dhidi ya ndugu yako. Wewe unakuwa hujui, unafikiri ni vitu vibaya, kumbe watu wanakuzunguka kwa nia yao mbaya. Mimi nahisi serikali tuangalie sana hawa waliotutawala, waliotufanya sisi makoloni yao, hawa tuwaangalie zaidi. Mtanzania gani anachukua makontena Marekani kuleta hapa ya bidhaa? Yupi anatoka Ufaransa kuleta makontena hapa? Nani anakwenda shopping Uingereza kwenda kuleta bidhaa hapa za biashara? Kila mtu anakwenda wapi? Sasa kama wananchi wote wafanya biashara tunaelekea huko, ila serikali haiangalii huko, wewe huoni kuna tatizo? Lazima kuna shida mahali. Hii habari ya China tusi neglect. Katika mpango wetu tuangalie, to take opportunity ambayo ni kubwa sana. 1.4 billion people, huwezi compare na ile alikuwa anasema rafiki yangu alisale sijui ya wapi Uturuki. Mturuki anakwenda China kukopa hela. Marekani anakwenda China kukopa hela. China pale sasa hivi uchumi unakwenda mpaka unachemka. Inabidi kupoza. Kwa hiyo hii ni opportunity ambayo kwa kweli tusipokee, na ni ndugu zetu, huo ndio ukweli. Lakini kwenye negotiations tukae vizuri wa Tanzania. Inapofika mahali pa kupanga watu wakwenda kwenye negotiation, tupange vizuri. Zamani tulikuwa tunapeleka watu senior, mradi mtu ni principal nini, principal nini, kumbe chuo kikuu alipata gentleman degree, lakini sasa ameshakuwa senior, lakini ni gentleman bado, makarai matupu. Wenzetu kwenye negotiation wanapeleka hata kama ni vijana first class A tupu, unawapanga pale, hata kama wamemaliza university mwaka jana, mwaka juzi, unawatrain vizuri, wale ndio wanakuwa front thinkers, wanajua namna gani nini cha kufanya. Sasa sisi tusikariri vyeo tu, mimi mkurugenzi wa nini, ulipata nini huko? Ulifaulu nini huko? Kwenye negotiation tunaangalia form 4 ilikuwaje? Form 4 makarai matupu, unaenda ku negotiate nini? Haiwezekani, mtanisamee waheshimiwa, lakini yako mambo ambayo lazima upeleke brains zako, maana ni watu wako, brains unazi forward pale unako. Niwe radhi waheshimiwa. Lakini nadhani ndio tunashauri hivyo. Baraka.